Ya mkutano huu, lakini kwa mapenzi yenu na klabu ya Simba na kwa mapenzi na mpira wa miguu Tanzania, mkakimbia kwa haraka kuja kutusikiliza tuna jambo gani la kusema. Niseme asanteni sana kama uongozi wa Simba. Tuna appreciate juhudi zenu na mchango wenu kwenye kukuza sekta ya mpira wa miguu Tanzania na kwenye kuikuza brand ya klabu ya Simba. Hakuna Simba bila waandishi, hakuna Simba bila ninyi, na mmekuwa mkijitoa usiku na mchana, kwenye jua kali, kwenye mvua, kuhakikisha kwamba wana Simba waliopo sehemu mbalimbali Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla wanapata kusikia kile ambacho kinatuhusu sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kutukimbilia na kuja kutusikiliza. Mimi naitwa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini mbele yangu hapa niko na mgeni anaitwa Jaeka Odilo Mdamu. Yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Mdamu atakuwa na jambo gani? Basi ukifika muda nitampa kijiti na yeye azungumze kwa upande wa wafanyakazi madereva wana jambo gani. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club tuna tangazo fupi lakini lina umuhimu kweli kweli, na ndio maana tukaamua tuwaite jioni hii ili tuwajulishe kwa maslahi yenu kama kupata content, lakini kwa upekee kabisa ni kwa maslahi ya wanasimba ambao ndio walaji wa hii taarifa. Tarehe 3 ya mwezi wa 4 tuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya mwisho ya hatua ya makundi, mechi ya kuamua mustakabali wa Simba, mechi ya kuamua tunakwenda robo finali, mechi ya kuamua mustakabali wa klabu ya Simba Sports Club. Mechi hii awali ilipangwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku, lakini kumekuwa na mabadiliko ya muda baada ya majadiliano ya muda mrefu na maridhiano ya pande zote tano, kwa maana ya Simba Sports Club ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu, US Gendarmerie ambaye ni mwenyeji wetu katika mchezo huu, ASEC Mimosas ambaye ni mshiriki mwenza nasi kwenye kundi D, pamoja na RS Berkane ambaye pia naye ni mshiriki mwenza kwenye kundi D, pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie uwe saa 4 kamili usiku. Na kwa nini saa 4 kamili usiku? Lengo ni kwamba michezo yote ya kundi D ama michezo yote ya kumalizia inachezwa muda mmoja. Mchezo wa kundi D yote kwa pamoja itachezwa muda mmoja. Kwa hapa nyumbani saa 4 kamili usiku, lakini kwa Morocco ni saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo tuwaambie tu wanasimba kwamba tuanze kujiandaa sasa na muda huu mpya wa saa 4 kamili usiku. Kama ambavyo mnafahamu wanasimba, klabu yetu ndio imekuwa ya kwanza kwenye kila kitu. Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda kuwa klabu ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na ujumla kucheza majira ya saa 4 usiku. Ni klabu ya kwanza Tanzania, na hiyo ndo maana ya timu kubwa. Unacheza mida ya kikubwa, unacheza mida ambayo watu wote mmetulia, mnatazama timu kubwa ikiwa dimbani siku hiyo. Kwa hiyo ni wakaribishe wanasimba saa 4 kamili usiku kuishuhudia mnyama akitafuta robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yako mambo kadhaa ambayo nasi kama Simba tumeyazingatia hadi kufikia mwafaka wa kuweka muda huo, na mambo haya ni kwa maslahi mapana ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wangependa kuja kushuhudia mchezo huo siku hiyo. Ukizingatia kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 4 itakuwa ndio siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukatoa fursa watu wapate futari yao ya kwanza nyumbani siku hiyo, kwa sababu futari kwa hapa Dar es Salaam ni saa 12:30, saa 12 na dakika 35. Kwa hiyo watu watafuturu nyumbani. Baada ya hapo wataanza safari sasa ya kuja kiwanjani, na ukizingatia ni Jumapili, hata ukitoka nyumbani kwako Chanika saa 1 una uwezekano mkubwa kabisa wa kuwahi Benjamin Mkapa saa 4. Lakini kwa wale wakazi wa karibu, anaweza akafuturu nyumbani kwake saa 12, baada ya hapo akafanya safari akaja mpaka uwanjani pale majira ya saa 2 Kuna msikiti pale, kuna kodimba la Benjamin Mkapa pale nje, akapata zake tarawehe mpaka 3:30 hivi, amemaliza kumshukuru Mwenyezi Mungu, anaingia sasa uwanjani kwa Benjamin Mkapa kuja kuifurahia timu yake, kuja kuishangilia timu yake. Kwa hiyo tumezingatia vitu vingi sana, na ukizingatia ni muda fulani tulivu, umeshashiba iftari yako, pilika pilika za weekend zimekwisha, unakuja sasa kuungana na wanasimba wenzio, unakuja kuiona hiyo burudani, unakuja kuangalia historia. Mechi ya kwanza saa 4 usiku Tanzania ngazi ya klabu, lakini kama haitoshi ni mechi ambayo mnyama anaitafuta robo finali. Tumefuzu robo finali mbili, lakini zote ni mchana. This time around tunakwenda kufuzu robo finali insha Allah usiku wa manane. Kwa hiyo kuna raha yake, unaingia robo finali usiku, wengine wamelala ambao wanakuwa hawana shughuli siku hiyo. Sisi mnyama tunaenda wapi? Naingia robo finali. Kwa hiyo niwakaribisha sana wana Simba, itakuwa ni saa 4 kamili usiku. Vitu viwili inawezekana vikawa vinawapasua sana kichwa mashabiki wetu. Cha kwanza ni usalama, lakini cha pili ni swala zima la usafiri. Wapo ambao wamejaliwa kuwa na vipando vyao, kwa maana usafiri wenyewe kwa hilo halina mashaka, lakini wengi wa mashabiki wetu ama wengi wa mashabiki ni wale ambao wanatumia usafiri wa umma. Kwenye eneo hilo la usafiri Odilo atazungumza kiundani kabisa, lakini kwenye eneo la usalama niseme tu kwamba tumezungumza na jeshi la polisi na wametuahidi kwamba kulingana na ukubwa wa mechi yenyewe na ugumu wa huo muda wataongeza askari wengi wengi kweli kweli, hasa eneo la nje ya uwanja, kuanzia kwenye geti kuu, kwenye geti hili point A na geti la point B, maeneo yote yale kutakuwa na askari wa kutosha. Shabiki atakuwa huru kushuka anakoshuka, anaingia uwanjani, anakwenda kuangalia mechi. Vivyo hivyo na saa ya kutoka. Tena saa ya kutoka ndio makini wa askari utaongezeka zaidi, kwa sababu ndio watu wanatoka wengi kwa pamoja. Kwa hiyo eneo lote lile la uwanja kuanzia kwenye kona huku ya Duse hadi kwenye kona huku ya Mataa, eneo lote lile litakuwa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba hakuna mwanasimba yoyote, hakuna shabiki yoyote anayepata shida yoyote ya kiuhalifu, anayepata adha yoyote ya kiuhalifu. Watakuwa chini ya ulinzi mkali na hakuna ambaye atapata bugdha yoyote. Kwa hiyo wale ambao wanahofia ni usiku huo kuna hiki kuna hile, ni watoe wasiwasi kabisa wanasimba. Tulifahamu wasiwasi wenu huo na tumeweka mipango madhubuti kabisa kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na ikiwezekana kesho jeshi la polisi pia litazungumza na wenyewe waseme ni kwa namna gani kiintelijensia wamejipanga kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanakuwa salama. Na sisi kwa namna yote ile hatuwezi kukubali mashabiki wetu wakaja kuangalia burudani alafu wakatoka wakakutana na maumivu. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunaweka mazingira chanya, naweka mazingira makubwa ya usalama, mtu aje afurahie boli, akitoka uwanjani anashangilia timu imeingia robo finali, anakuwa yuko salama. Kwa hiyo kwa hilo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwenye upande wa usafiri Odilo atakuja kuzungumza, lakini nizungumze maendeleo mengine kuelekea kwenye mchezo huu. Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi kama kawaida. Juzi tulicheza mechi ya kirafiki tukaibuka na ushindi, lakini kwa sasa yanaendelea mazoezi ya kimbinu ya kiutaalam chini ya kocha Pablo Franco Martin, na kwa namna ambavyo tumezungumza naye muda mchache kabla ya kuingia hapa kwenye mkutano, ametuhakikishia kwamba vijana wake wako superb kweli kweli, wako vizuri kweli kweli, wanampa hata yeye mwenyewe matumaini makubwa ya kufanya vizuri siku ya mchezo. Kulikuwa kuna wasiwasi kidogo uliibuka siku ya Jumatatu baada ya Pape Ousmane Sakho kuumia, lakini alipatiwa matibabu ile siku ya Jumatatu. Jumanne pia akapatiwa matibabu, jana Jumatano akapewa muda wa kupumzika. Hii leo amerejea tena mazoezini na yuko freshi kabisa, yuko fiti kalikiti, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili Pape Ousmane Sakho atakuwa sehemu ya kikosi cha wanasimba kitakachopeperusha vema bendera ya Simba, na kama kawaida akitafuta goli bora la mashindano. Sakho huyo. Lakini kwa sisi pia kwa upande wa management bado tunaendelea na masuala mazima ya kampeni.
Jana tulikuwa wote pale katika stendi ya Mbezi ama stendi ya Magufuli, tukafanya bara kubwa sana pale jana, tukacheza sana, tukauza tiketi, tukauza.